Karibu sana kwenye kahawa, tuendelee kujifunza kwa pamoja, na tunajifunza mengi tukiwa pamoja huku tunakunywa kahawa. Kwenye maisha kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, lakini moja ya kitu ambacho kinatufanya tuendelee kufanikiwa ni kuwa na kumbukumbu njema kwenye mambo mazuri ambayo tunakutana nayo. Unapaswa kukumbuka kuwa upo leo, kesho hautokuwepo. Unapaswa kukumbuka kuwa mali unazomiliki leo sio za kwako, kuna siku utaziacha. Unapaswa kukumbuka kuwa kila unachokifanya kina wakati wake. Rafiki yangu mmoja Kasimu anapenda kuniambia, pambana na maisha haya yanapita, kwa sababu wewe sio mlinzi wa dunia. Kauli ya kijasiri sana ambayo inakufanya uone kabisa kwamba safari ya maisha tunapita na kuna siku nawe pia utapita, lakini umeacha nyuma kitu gani ambacho watu watakufanya wakukumbuke? Leo hii tunatamani ukumbuke kwamba safari hii ya maisha ni ya kwako, lakini pia inahusiana na watu walio karibu nawe. Kumbuka kwamba leo hii umefanikiwa, lakini kesho unaweza usifanikiwe. Kumbuka kwamba leo hii una nafasi, kesho unaweza usiwe nayo. Lakini kumbuka kwamba leo hii una afya, kesho unaweza usiwe nayo. Katika kuishi kwako, ukiyafanya yote hayo na ukayajua, ina maana utajiandaa kwa maana ya kuijua kesho yako na kujua mwisho wa safari yako, kitu ambacho kitapelekea uone wazi kabisa kwamba kila mtu unayekutana naye ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako, na kila hatua unayopiga katika maisha yako ni ya muhimu, kwa sababu inakupeleka mbele na inakupeleka mwishoni mwa safari yako. Kumbuka kuwa na wema moyoni mwako. Kumbuka kuwajali na kuwasikiza watu wengine. Kumbuka kuwathamini na kuwasaidia, kwa sababu maisha yanapita na akishapita kamwe hayatarudi kwa upande wako. Karibu sana kwenye kahawa, tujifunze na kuwa na kumbukumbu ya pamoja, ili hatimaye tuweze kuifikia kilele cha maisha ambayo tunayatamani na tuweze kufanikiwa kuifikia tamati ambayo ni njema kwetu sote. Karibu sana kwenye kahawa.